بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya risala TATWHIRUL I'TTIQAD الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى، tulifikia katika sharh ya Sheikh Raslan hafidhahu Allah Ta'ala alipoeleza masala yanayofungamana na al-udhru bil-jahli. وقد أطال النفس حفظه الله في هذه المسألة. الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله amerefusha hapa katika kubainisha suala hili, na jana tulimalizia katika maneno aliyonukuu na maneno ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika masala haya. Kisha akasema: وقد ذكر الشيخ العباد حفظه الله في أثناء شرح شروط الصلاة وأركانها وواجباتها للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، كلاما يتعلق بهذا الأمر. الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله ametaja katika kusherehesha risala ya shurut as-sala wa arkaniha wa wajibatiha ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, ametaja maneno yanayofungamana na maudhuu hii. Faqal, akasema: wa maana at-tahiyatu huwa maana at-tahiyati jami'u at-ta'dhimat lillahi mulkan wastihqaqan. Alikuwa asherehesha tashahud, akazungumzia at-tahiyat, maana yake ni kuwa kila cha kuadhimisha anayekimiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mithla al-inhinai, kama kwa mfano kuinama, warukuu na kurukuu, zote hizi ni ta'dhimat, watu hutumia kuadhimisha. Wasujudu walbaqai waddawam, kusujudu kule kubakia na kudumu ni yeye peke yake. Wa jamii' ma yu'azzamu bihi rabbul alamin fahuwa lillah, vyote hivi ambavyo huadhimishwa navyo Allah subhanahu wa ta'ala ni vyake yeye peke yake. Faman sarafa minhu shay'an lighayri Allah fahuwa mushrikun kafirun, yoyote atakayepeleka chochote katika hizi ta'dhimat akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ni mushrik na ni kafir. Qala ash-shaykh fi sharh hadha al-kalam, Sheikh Abdul Muhsin Abbad katika kuyasherehesha haya maneno akasema: al-ibadatu haqqu Allah kama qala Allah azza wa jalla wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Ibada ni haki yake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe katika ibada. Waqala, na akasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hivyo kila mtume alitumilizwa katika kuwaelekeza umma wake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Waqala wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Na hizi ayati ni maarufa katika kueleza da'wa za mitume. Fayajibu sarfu jami'i anwa'i al-ibadati lillah, sema ni wajib aina zote za ibada apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yajuzu sarfu shay'in minha lighairihi ta'ala, wala haijuzu kupeleka sehemu yoyote ile katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalatu warukuu wasujudu lillah, swala, rukuu, sujud zote apelekewa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walistighathatu billahi wadu'a lillah, na anapotaka mtu msaada katika shida amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na dua pia amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu ala Allah, listi'adhatu billah, kutegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni ibada. Ukitaka ulinzi na hifadhi kutokamana na kile unachokiogopa utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha jami'u anwa'i al-ibadati lillah, na hivi hivi aina zote za ibada anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye. Qala ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hapa tuona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja swala na vichinjo, bali na uhai mzima wa mwanadamu na kufa kwake, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Bimaana mwenye kupeleka chochote katika hizi ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa amefanya nini? Shirk. ومن صرف شيئا من أنواع العبادة لغير الله فهو مشرك كافر. Na yoyote yule atakayepeleka sehemu yoyote ya ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni mushrik kafir, wal'iyadhu billah. Hadha al-hukmu إنما هو على الإطلاق وعلى من بلغته الحجة. Kisha akasema Sheikh Abdul Muhsin, lakini hukumu hii ya kuitwa mushrik na kafir biainihi, yule mtu fulani kuwa huyu ni kafiri, huyu ni mushrik, asema ni kwa yule ambaye amefikiwa na hujja. Lakini hapa imetolewa mutlaqan kuwa mwenye kufanya hili jambo amefanya shirk na kufr na ni mushrik ni kafir, lakini yule muayyan mpaka hoja imfikie. لأنه هنالك فرق بين الحكم العام وتنزيل هذا الحكم على المعينين، يعني من فعل كذا فهو كافر. Sema kuna tofauti baina ya hukmu am, ikija hukmu ambayo imeenea kwa ujumla, na baina ya kumhukumia au kuishukisha ile hukumu kwa mtu fulani kuwa huyo anayefanya kadha basi ni kafir, hiyo ni am. Lakini kuwa fulani huyu ni kafir, hiyo sasa ni masala mengine. Fikiri naeleweka. Na haya nilikuwa naeleza jana pia, kuna tofauti baina hukm am na hukm ala almuayyan.
طيب، وأما فلان بعينه الذي يفعل هذا الفعل فلا يحكم بكفره إلا بتوفر الشروط وانتفاء الموانع وإقامة itampelekea yeye kuingia katika upotofu mwingi sana. فكثير من الناس لا يفرق بين الحكم العام وتنزيل الحكم على المعينين. Wengi katika watu hawatofautishi baina ya hukm am na baina ya kuishukisha hii hukumu kwa mtu fulani. Wengi katika watu hapa hawatofautishi. Man fa'ala kadha fahuwa kafir, fayara ahadan min an-nas yaf'alu fayaqulu huwa kafir, wa hadha khata'un kabir. Utasikia kwa mfano hukumu ya jambo fulani mwenye kulifanya ni kafiri, moja kwa moja akamuona mtu fulani afanya kile kitendo akamuita nani? Yule fulani kafiri, moja kwa moja. Na hili ni kosa kubwa sana, hili ni kosa kubwa sana. Yapo baadhi ya mambo kama tulivyotaja mwanzo kuwa mtu hapewi udhuru, mtu hapewi udhuru. Kama kwa mfano akatokea mtu akamtusi Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Jambo hili hakuna asiyelijua, lajulikana kwa dharura. Ama akatokea mtu ambaye yuishi baina ya Waislamu, ni Muislamu, amekulia kwa Muislamu, akasema kuwa swala sio nguzo katika nguzo za Uislamu, bali anayetaka ataswali swala tano, asiyetaka atawacha. Huyu ataitwa nani? Haongojewi mwana wa chuoni huyu eti amhukumie huyu moja kwa moja, yeye mwenyewe amekufuru na ataitwa kafiri. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo lajulikana na kila Muislamu kwa dharura kuwa swala ni jambo la wajibu mara tano kwa siku. Nafahamika nafikiri. Kwa hivyo yapo baadhi ya mambo ambayo mtu hapewi udhuru kwa ujinga, na yapo mambo ambayo apewa udhuru kuwa ni mjinga. Ndio hapa hukumu am haiangukii kwa muayyan. Tunazungumzia ni haya ambayo ni katika masaili yamefichika kwa baadhi ya watu, na mifano yake ni mingi kama atakavyotaja. والعلماء رحمة الله عليهم ركزوا عليه تركيزا ودلوا عليه بأدلة الكتاب والسنة وحذروا من مخالفته. Na wanawavyuoni wamefanya tarkiz na kulishughulikia sana hili jambo, na wakatoa dalili za Qur'an na Sunna, na wakatahadharisha kutokamana na kukhalifu manhaji hii. Alhukmu inma huwa ala al-itlaqi wa ala man balaghathu al-hujja. Hukmu ni mutlaqan, imetajwa, hakutajwa mtu fulani anayefanya kitendo fulani ni kafir, hukumu am. Na hii hukumu itashuka kwa muayyan ambaye amefikiwa na hoja, hoja imesimama juu yake. الشخص المعين إذا حصل منه صرف شيء من أنواع العبادة لغير الله كدعاء الأموات والاستغاثة بهم وهو جاهل فإنه يتوقف في تكفيره حتى يبين له وحتى تقام عليه الحجة، وهذا أحد القولين في هذه المسألة. الشيخ asema ikiwa itatokea kwa mfano mtu akampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano akaomba maiti au akataka msaada kwa maiti, kwa kaburi, na aliyakuwa ni mjinga, hajui kile anachokifanya kuwa ni shirki, huyu kumkufurisha kutasimama, hakufurishwi mpaka abainishiwe kuwa kitendo unachokifanya ni makosa, mpaka asimamishiwe hoja kwa dalili za Qur'an na Sunna. Na hii ndiyo mojawapo wa kauli mbili za wanaovyuoni. Kisha akasema ذكر الشيخ عبد العزيز رحمه الله، يعني ابن باز، في جواب عن سؤال عن بعض أهل البدع Aulizwa swali kuhusu baadhi ya wazushi. Jaa fihi, ndani ya ile jawabu akaleta maneno haya ndani yake: kadhalika tawassulu bil awliyai qismani, hivyo hivyo kutawassal kwa kupitia mawalii kumegawanyika vigawanyo viwili. Al-awwal atawassulu bijahi fulanin au haqqi fulani, kutawassal kwa jaha ya fulani, yani heshima yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haki ya fulani. Hadha bid'atun wa laysa kufran, hii ni uzushi au huu ni uzushi wala sio ukafiri. Atawassul athani huwa du'auhu biqawlihi ya sayyidi fulan unsurni au ishfi maridhi, hadha huwa ash-shirku al-akbar. Na tawassul nyingine ni kuwa amuomba haswa yule maiti, ewe bwana wangu fulani, mgonjwa wangu niponyee, amezidiwa sana na maradhi, naomba apone. Hamuombi Allah, amuomba maiti. Au ewe fulani tunusuru katika hivi vita. Hii ni shirki kubwa. Wa hadha yusammunahu tawassulan aidan, na wao huita hii pia tawassul. Wa hadha min amali aljahiliya, na kitendo hiki ni katika vitendo vya kijahiliya. Ama al-awwal fahuwa bid'atun wa min wasail ash-shirk al-mufdhiyati ilayhi. Aina ya kwanza nao ni kuomba kwa jaha, kwa kupitia jaha au haki. Hii ni bid'a na ni katika njia zinazopelekea watu katika nini? Shirki. Qila lahu, akaambiwa Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi, wa qawluhum inma nad'uuhu li'annahu waliyyun salihun wa kullu shay'in biyadi Allah wa hadha wasita. Na wengine husema hivi kwa sisi hatumuombi huyu kuwa yeye ndiyo yuwaweza, la, sisi twafahamu kuwa kila kitu kiko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu twaomba kupitia kwake tu atufikishie ujumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo nia yetu, si ndio wanavyosema? Naam. Qal, akasema hadha amalu almushrikin alawwalin, kitendo hiki ndicho cha washirikina wale wa mwanzo. Faqauluhum mathalan madad ya Badawi, madad ya Hussein, wakisema kuwa madad ya Badawi. Nini maana madad? Madad maana yake amiddana bil aun, yani tuletee msaada, tusaidie. Wao husema madad ya Badawi na Mashia husema madad ya Hussein, na Al-Jufri asema pia madad ya Hussein. Huyo Al-Jufri mimi nafikiri ni Rafidhi, ni Rafidhi ile. Yeye pia kuna video moja sema madad ya Hussein, yuko pamoja na Mashia yuaimba madad ya Hussein, yani amiddana bil aun, tupe msaada ewe Hussein, awasaidie katika dhiki zao na shida zao. Hadha jinsu amali Abi Jahl wa ashbahihi, na hii ndiyo amal haswa iliyofanana au kitendo kilichofanana na kitendo cha Abu Jahl na mfano wake. Liannahum yaqulun, kwa sababu wao walikuwa wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa isipokuwa watukaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famal farqu, tofauti iko wapi? Yani kana alawwaluna yaqulun, walikuwa wale washirikina wa mwanzo wakisema hivi, haulai innama nattakhidhuhum wasaita wa shufaa inda Allah, hawa tunaoabudu tuwachukulia ni watu wa kati na kati na wakutuombea sisi shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hum la yaf'aluna shay'an, sisi tuamini kuwa hawa tunaowaomba hawafanyi chochote. Yaquluna nahnu na'taqidu anna alladhi yaf'alu fi alhaqiqati huwa Allah, sisi tuitakidi kuwa anayefanya kwa uhakika ni Allah, walakinna haula'i salihun nahnu nuqaddimuhum shufa'a wa wasaita bainana wa baina Allah tabaraka wa ta'ala. Sema kwa sababu ni watu wema hawa, na sisi la nahnu nuqaddimuhum shufa'a, sisi tuwatanguliza hawa kuwa ni wenye kutuombea shafaa, wa wasaita bainana wa baina Allah tabaraka wa taala, na ndio wasita, watu wakati na kati baina sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wao ndio wapokea wakifikisha. Famal farqu, kuna tofauti gani hapa baina ya wale na hawa? Yani idha qala qailun a'lamu anna man ad'uuhu min al-maqburin la yamliku naf'an wala darran walakin huwa rajulun salihun lahu maqamun 'inda Allah fa ana attakhidhuhu wasitatan bayni wa bayna Allah lima bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idhan. Huyu hapa asema huyu aliyezikwa hapa namchukulia ni mtu wakati baina mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo amuomba ili afikishe ujumbe kwa Allah subhanahu, lakini aamini kuwa hadhuru wala hanufaishi. Asema kwa nini ametumilizwa Mtume sallam? Ikiwa yajuzu kufanya hivyo, basi kwa nini ametumilizwa Mtume sallam? Qala laqad bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyunkira ala man fa'ala dhalika. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa ajili ya kumkemea na kumkataza anayefanya hivi. Lianna al-awwalina kanu yaqulun ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wale wa mwanzo katika washirikina walikuwa wakisema hatuwaabudu hao tunaoaabudu isipokuwa kwa ajili ya wao kutukaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani na'lamu annahum la yamlikuna shay'an wa anna al-amra lillah lakinna haula'i lahum maqamun 'inda Allah haula'i shufa'a'un lana 'inda Allah tabaraka wa ta'ala haula'i yuqarribunana 'inda Allah fa ayu farqin. Nani maneno yale yale yatilia mkazo, hakuna tofauti. Wale pia walikuwa wakisema hivi hivi. Kana al-awwaluna yaqulun ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa wa yaqulun haula'i shufa'auna 'inda Allah. Hadha ad-du'a kufrun wa shirkun billah. Hii dua wanaoifanya wao hawa washirikina kuwapelekea wale washirika waliowaweka pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, al-iyadhu billah, hii ndiyo kufur na shirk. Lakin hadha hukmun am, kisha akasema hivyo, lakini hii ni hukm am iliyoenea. Wakhtalafa alulama hal yakfuru sahibuhu am yuntadharu hatta tuqamu alayhi alhujja wa hatta yubayyana lahu ala qawlayn. Wakakhtalifiana wanaovyuoni hapa, je, asimamishiwe hujja huyu anayeomba maiti ama moja kwa moja anapofanya kile kitendo awe amekufuru? Kwa kauli mbili. Ahadihima anna man qala hadha yakunu kafiran kufran akbar lianna hadha shirkun dhahirun la yakhfa adillatuhu. Kauli ya kwanza katika aqwali za wanaovyuoni wakasema huyu anayefanya kitendo hiki moja kwa moja amekufuru na atakuwa ni kafiri aliyetoka katika Uislamu, kwa sababu shirki hii iko wazi na dalili zake hazifichiki. Walqaulu thani, na kauli ya pili yasema anna haulai qad yadkhuluna fil jahli wa indahum ulama'u su'in adalluhum. Hawa waweza kuingia katika kuwa ni wajinga na wanawavyuoni waovu wawapoteza na kuwaelekeza huko. Fala budda an yubayyana lahum al-amr. Kwa hivyo ni lazima mwanzo wabainishiwe na kuwekewa wazi ili jambo. Wayuwaddahu lahum hatta yattadhiha lahum, wawekewe wazi mpaka wabainikiwe, kila kitu kiwe wazi kwao.
Fa inna Allah qala wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumilizie mitume. Fa idha waddaha lahum al-amr وقال لهم هذا لا يجوز، قال الله كذا وقال الرسول صلى الله عليه وسلم كذا ودين الإسلام كذا، وبين لهم بالأدلة وقام الحجة حجة الله على خلقه بالآيات والأحاديث، ثم أصروا على حالهم كفروا حينئذ بهذا. Asema ikiwa atawawekea wazi hoja akawaambia kuwa hili jambo halijuzu, Allah amesema kadha na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadha na dini ya Uislamu ni kadha, akabainisha dalili, akawasimamishia hujja, hujja ya Allah juu ya viumbe wake kwa aya na ahadith, kisha wakakakamaa wakashikilia katika lile jambo lao, katika hali kama hii watakufuru. Tuelewana hapo? Tayeb. Wa fi kulli halin falfi'lu nafsuhu kufrun wa shirkun akbar. Katika kila hali hiki kitendo chenyewe ni kufuru, kitendo chenyewe ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Lakini sahibahu huwa mahallu nadharin, hal yakfur am yuqalu amruhu ila Allah. Lakini yule anayefanya kile kitendo hapa tatizamo, je, atakufuru ama amri yake tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala? Asema qad yakunu min ahli alfatrati, yani marra fi'luhu wa madha huwa. Ahli alfatra ni wale ambao walifanya kisha wakafariki bila ya kufikiwa na nini, na hoja. Li'annahu ma buyyina lahu al-amr fayakunu hukmuhu hukma ahli alfatarat, hakubainishiwa ili jambo, huyu hukumu yake itakuwa ni hukumu ya watu wa fitra ambao wamepita bila kufikiwa na hoja. Amruhu ila Allah azza wa jalla, na huyu amri yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu bisababi talbis an-nas alayhi min ulama'i as-su' waqa'a fi ma waqa'a fihi, kwa sababu ya talbis na ukanganyaji wanaofanya wanaovyuoni waovu, wakatumbukia katika kile walichokifanya. Fala yata'ajjalanna ahadun fil hukmi ala man ya'ti bi amthali hadhihi al-umur hatta ya'ti bima qarrarahu al-ulama alayhim ar-rahma. Kwa hivyo mtu asifanye haraka katika kuhukumu kwa yule anayefanya hili jambo au jambo kama hili, mpaka aje na atizame kile walichokisema wanaovyuoni na kukikariri wanaovyuoni. La budda min tawaffur ash-shurut wa intifai al-mawani'i wa qiyam al-hujja, ni lazima kutimie masharti ya kumkufurisha na kuwe hakuna vizuizi kama ujinga, kama kulazimishwa na vinginevyo, na pia ni lazima kumsimamishia hoja ndio kufurishwa. Walhujjatu hiya alhujjatu alilahiyatu arrabbaniyatu an-nabawiyyatu ar-rasuliyya walaysat bitashahhi walhawa. Na hujja ni hujja inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala sio kwa matamanio na hawa. Walaysat bilkalami almursali wa innama alhujjatu hiya ma qama min alkitabi was-sunnah kama qarrarahu ahlul ilmi. Si maneno tu hivi hivi, lazima iwe ni qala Allahu qala rasuluhu kama walivyotaja wanaovyuoni. Idhan alqawlu athani min alqawlayn wa huwa at-tawaqquf fi at-takfir qarrarahu kathirun min alulama, minhum Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa minhum Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, وهما ممن يتهم بأنه يكفر بالعموم وليس كذلك. Sheikh Ibn Baz asema hii kauli ya pili ya kuwa hakufurishwi mpaka asimamishiwe hujja ndiyo kauli ya wengi katika wanaovyuoni, na katika hao wanaovyuoni ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Sheikh al-Islam Muhammad Abdul Wahhab rahimahumullah ta'ala.
Na hawa ndio katika wale wanaotuhumiwa zaidi kuwa wakufurisha watu umuman, yani waita watu wote makafiri wanaofanya hivi, na sio kweli. Na wallahi haya maneno ni kweli kabisa, kuwa hawa wanaovioni wawili ndio waliotajwa zaidi na ahlul bid'ah kuwa wao wakufurisha watu moja kwa moja, na hali ya kuwa sio kauli yao hiyo, sio kauli yao. Na ingawa hata wakienda kwa kauli hiyo pia ni kauli katika akwali za nani, za wanaovyuoni, ingawa si kauli yao, lakini kwa sababu ya jahili ya wengi katika watu utawakuta wakitajiwa maneno kama haya hujenga chuki wao dhidi ya wanaovyuoni, wakaona hawa walikuja hapa kukufurisha watu tu. Na wengine wasema hii Wahabia imetungwa na nani? Na Waingereza. Hati Waingereza ndo basi wansoma mno wa Waingereza dini yetu, wakafahamu qala Allah wa qala Rasul na tauhid, masha Allah. Kisha wao ndio wakamfundisha Muhammad Abdul Wahhab afikishe ujumbe. Ulimuona Oxford University akisoma ama Harvard, sijui kama wapi huko, akienda akisoma huko. Huu si upuzi tu. Yani watu hujizungumzia mambo yakatoka katika vichwa vyao wasioelewa. Na mujtamaa wetu maal asaf tuko tayari sisi kukubali kila anayepiga ukelele, maadamu amvaa kanzu na kofia akasimama akachukua maiki akazungumza, basi itakuwa ni ukweli. Na ile haki ikizungumzwa hawako tayari kuikubali. Haki ikizungumzwa hawako tayari kuikubali. Kwa hivyo ndiyo njia, ndiyo tactics wanazozitumia maadui wa da'wa ya sunna, kuwa ikiwa huyu tumeshindwa naye kihoja, sasa tubandike bandike chochote ambacho tutakibandika, almuhim watu wamuone mbaya. Wajua katika vita hata mitaani ukiona vijana wapigana, mtu akizidiwa huokota mchanga akamrushia mwenzake usoni, aona ngumi zinchacha hapa, kisha akageuza huyo akakimbia, yule mwenzake akabaki akukuta macho haoni vizuri. Hii mbinu chafu sana ya kuwa mtu anapokushinda kihoja wabakia sasa kumharibia jina kwa mambo ambayo hanayo. Lakini kama ilivyo siku zote kuwa watu wa haki katika mitume na wafuasi wao, kuna maneno Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kuwaambia watu wa batil, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi ikiwa nyinyi ni wa kweli katika hayo mnayoyasema. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hoja unayoleta. Hata Mayahudi walivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wazungumza maneno mingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa awaambie, qul fa'tu bit-taurat fatluha in kuntum sadiqin, ileteni hiyo Taurat, wekeni hapo, someni kama nyinyi wa kweli. Ileteni Taurat muisome kama ni wa kweli. Kwa hivyo hoja yakabiliwa na hoja kwa utulivu kabisa. Muhammad Abdul Wahhab anchinja watu, anyoa watu vipara, tuonyeshe. Kwa kusema ni sahali, na haswa huku kwetu, samanini nitatumia lugha nyingine, huku kwetu kwa Waswahili sisi tulivyo huku, midomo mirefu, lakini hakuna hoja yoyote tulionazo kabisa. Ikija katika kukabili hoja kwa hoja hamna kitu, lakini akianza kuzungumza hata katika fujo pia, mshawakuta utaona vijana, wewe wanjua mimi nani? Uliza sasa, mimi niketi nikuulize, si wewe uko hapa mbele yangu, kama una kitu fanya hapa. Uliza mtaani una nini? Tushawaona wangapi? Kam shufna, wangapi tuwaona wanaosema uliza mtaani, kumbe hana lolote, akipigana kama kilele mama, ta ta ta, nampiga jibaba zima nalipiga na mto. Wewe baba lapigwa na mto, piga bakora, piga na mto. Ndio tulivyo sisi, sio? Na hili jambo tukalileta mpaka katika dini, kuwa dini tunaifanya nini? Ni mazungumzo mengi na mdomo na kuharibia watu majina na maulama, lakini hakuna chochote tunachokitoa kuwa hii ni hujja ambayo yaweza kubeba uzito ikasikilizwa ikafuatwa. Na haya twayasema kuwazindua awamu, watu wasikae wakadanganywa. Ikiwa najua majina ya vitabu sasa hivi naweza kusema na hili lipo katika Muwatta, na hili lipo katika Bukhari, na hili lipo katika Muslim, kwa maneno naweza zungumza. Onyesha, sema kitabu fulani, ukurasa fulani, hadithi nambari fulani yasema hivi, na mwanachuoni fulani katika kitabu chake. Toa hoja vizuri kama wanavyofanya ahli sunna. Ahli sunna arhamu nnas bil khalqi wa a'lamu nnas bil haqqi. Ahli sunna ndio wanaofahamu zaidi haki kuliko watu wote, na wao ndio wenye huruma zaidi na watu. Insaf utaipata wazi wazi kwa wanaoviona sunna. Kila wanachokizungumza dhidi ya ahlul bid'ah watawatolea ushahidi katika vitabu vyao na safha na satar ni ngapi wataka, kila kitu tapata. Angalia kwa mfano aliyoandika Sheikh Rabi' juu ya Sayyid Qutb na mambo mengi aliyokuwa nayo ambayo si sawa. Nenda kasome vitabu. Wengi katika watu sasa hivi hawa hizbiyun utawakuta wasema kuwa yule atukana wanaovioni. Wewe ukimwona mtu akwambia hivyo, mwambie nani Sheikh Rabi' mfano, alete kitabu chake hiki hapa, nionyeshe wapi amemsingizia. Utakuta ndani ya kile kitabu kila anachokizungumza azungumza kuwa hiki amekisema huyu bwana katika kitabu chake fulani, safha fulani, tena tabaa fulani ya mwaka fulani, hii hapa. Na ukifungua kitabu utakuta ni yale yale aliyoandika ndiyo amesema pale, kwa insaf kabisa. Lakini hili hutalipata kwa ahlul bid'ah. Ya imma wakitaja hivyo huwa wamefanya batar, wamekata yale maneno, kama anavyofanya nani, Sagaf huyu wa Ordon katika mijisufi ahlul bid'ah. Yule utamkuta maneno ya Sheikhul Islam ayakatakata yabadilishe maana haswa, na yuwajua kila anachokifanya ni uovu, si eti hajui, yuwajua kuwa yuwamsingizia Sheikhul Islam wazi wazi, lakini wakata huku wakata huku, kama katika baadhi ya hiwar alizozifanya na wa Sunna Matata, yule mmoja mtetea Sheikhul Islam akatoa kitabu cha Sheikhul Islam akasema mimi nitayasoma kuanzia mwanzo, yakisomwa maana yake tofauti na yale aliyoyakata yule bwana. Katika nini idhaa moja ya televisheni wakaleta ile hiwar baina ya watu wawili, mpaka akaambiwa Sagaf na yule mtu ni ami ambaye ndio chairman wa katikati yao, akamwambia lazima uombe msamaha, wewe umesema uongo, umemsingizia uongo Sheikhul Islam. Wallahi akafanya kibri na kukataa, lakini watu wote washajua kuwa ni kadhabun ashir. Na hivi ndivyo ilivyo kwa ahlul bid'ah. Na mimi ndio huambia wanafunzi mara nyingi, asli ya mzushi akisema kitu ni muongo mpaka uthibitishe ukweli. Si mafahamu? Asli ya mzushi akizungumza jambo lolote usiliamini mpaka uhakikishe. Mzushi akisema jambo kadha si kweli mpaka uhakikishe. Ukihakikisha ndio useme sasa ni kweli. Lakini wazushi mara nyingi asilimia kubwa katika yale wanayozungumza ni uongo ama ni maneno wameyakata katika maneno wanaoviona. Kwa hivyo ilikuwa tugusia kuwa al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi na al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi ni katika watu wawili waliosingiziwa sana mambo mingi ambayo si kweli. Wallahu almusta'an. Nafikiri bado tutaendelea kusoma maneno wanaovioni yanayofungamana na masala haya, na kama nilivyotaja kuwa Sheikh hafidhahullah atala nafas, na wamezungumza kwa urefu sana, zimebakia takriban kurasa 20 na ndio tumalize kuzungumzia masala haya. Kwa hivyo inshallah bado tutaendelea kusoma mpaka tufikie mwisho katika masala haya biidhnillah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.